This is
Radio, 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 Radio Free Africa.
Utafiti wa HakiElimu umeonyesha kusuasua kwa utekelezaji wa mwongozo wa serikali wa kuwarejesha shuleni wanafunzi waliopata ujauzito ambao ulitolewa mwezi Februari 2022. Tangu kutolewa kwa waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2021 na mwongozo wa kuwarejesha shuleni wanafunzi wa mwaka 2022, yapo mafanikio kadhaa ya wanafunzi kurejea shuleni ingawa si kwa idadi kubwa ikilinganishwa na wale waliokuwa wakiacha shule.
Naitwa Scholastica Kapembwa, mkuu wa shule Mnyakongo Sekondari iliyopo katika wilaya ya Kongwa. Nina mwanafunzi ambaye anaitwa Hawa Amani Mdau ambaye alikatisha masomo yake akiwa kidato cha kwanza kwa sababu ya kupata ujauzito. Manake mwanafunzi yule ameweza kurejea na amefanya mtihani wa kidato cha pili na kufanikiwa kupata matokeo ya division 2. Na maana kwamba ni pongezi kwa Mheshimiwa Rais, mtoto huyu asingepata fursa kutokana na uwezekano wa kurudi shuleni, maana yake ndoto yake ingekuwa imeishia pale.
Kabla ya waraka huo, takwimu za TAMISEMI zilionyesha takribani wasichana 6,000 walikuwa wakikatisha masomo kila mwaka kwa sababu za ujauzito, na matarajio ya wengi yalikuwa ni wanafunzi hao kurejea shuleni hasa katika mfumo rasmi ambao ni mfumo rafiki zaidi kwa watoto. Ni kwa nini wanafunzi wasirejee shuleni ilhali serikali imewapa fursa hiyo, na watazingatia vipi sayansi ya malezi na makuzi kwa watoto wao bila elimu ya kutosha? Kujibu swali hilo, HakiElimu imekuja na tafiti mbili zinazoangazia ustawi wa watoto. Dkt. John Kalage ni mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu.
Utafiti wa kwanza unahusu malezi na makuzi ya mtoto Tanzania, au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa The Political Economy of ECD in Tanzania, na wa pili unahusu urejeshaji wa wanafunzi waliopata ujauzito katika mfumo rasmi wa elimu, Reintegration of Teen Mothers to Formal Secondary Schools in Tanzania. Tafiti hizi mbili zinaangalia kwa kina maendeleo na utekelezaji wa sera zinazohusu hali na uelewa wa huduma za maendeleo na makuzi ya mtoto ECD hasa kwa Tanzania bara, na pia zinabainisha mianya na fursa katika utekelezaji wa mwongozo wa kuwarejesha shule watoto walioacha shule kwa sababu mbalimbali zikiwemo za ujauzito.
Watafiti wanasema walisukumwa na maswali kadhaa kufanya tafiti hizo, na kubwa ni kutazama ustawi wa mtoto mwenye mtoto pamoja na mtoto wake. Dkt. Wilberforce Meena kwa niaba ya watafiti wengine ambao ni Dr. Joyce Mbepera, Dr. Placidius Ndibalema na Dr. Mzava anazungumza katika uzinduzi wa tafiti hizo.
Tuliangalia uzoefu sasa wa hawa wasichana wenyewe baada ya kupata ujauzito na kurudi shuleni. Kwanza, hatua ya kwanza walipopata ujauzito, hilo swala lililotokea ambao tunaamini wengi walilipata kwa bahati mbaya, lakini pia waliporudi shuleni ni kitu gani ambacho wamekutana nacho. La tatu, tulitaka kuangalia pia kwamba huduma za watoto wao, kwa sababu tayari una msichana amepata ujauzito na kuna mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kuangalia wote wawili, ni kiasi gani unamsaidia huyu msichana kuweza kupata mafanikio katika elimu yake, lakini pia na huyu mtoto pia anakuwa. Na mwenzetu kama tulivyosema hapa, tumefanya tafiti mbili, nyingine ya watoto. Kwa hiyo hivi vyote viwili lazima viende sambamba, huwezi kumzungumzia mama bila kumzungumzia mtoto.
Katika hotuba yake kwenye uzinduzi huo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Franklin Rwezimula anasema serikali ipo tayari kuyapokea matokeo ya tafiti hizo na kuwataka wadau kufanya tafiti zaidi na kuziwasilisha kwa umma ili zilete chachu kwenye uboreshaji wa elimu.
Tafiti nyingi zaidi zitahitajika ambazo zitawezesha kuboresha utoaji wa elimu yetu. Hivyo natoa wito kwa HakiElimu na wadau wengine kuendelea kufanya tafiti na kuziwasilisha kwa umma kama HakiElimu alichofanya leo.
Majumuisho ya tafiti hizi yanaibua mjadala zaidi kuhusu hatima ya wanafunzi waliokatishwa ndoto zao katika umri mdogo wakiwa bado na ujinga. Nini itakuwa hatima ya sayansi ya malezi na makuzi kwa watoto wao? Kwani mzazi mwenye elimu duni anaweza kuwa na nafasi finyu ya kumsaidia mtoto wake kukua kiafya, kihisia na kimwili. Dennis Mwasalanga, Radio Free Africa, Dodoma.